Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mradi wa vipepeo huko Tanga nchini Tanzania waleta nuru kwa wanawake wa vijijini. Nayo chanjo ya kuwakinga watoto wa chini ya umri wa miaka 5 na virusi vinavyosababisha kuhara yazinduliwa Uganda. Na katika mashinani tunakutana na katibu mkuu wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD, Dr. Mukhisa Kituyi, akizungumzia ushirikiano wa shirika hilo na mataifa mashinani. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu tarehe 27 mwezi Juni mwaka 2018, siku ya kimataifa ya biashara ndogo ndogo na za wastani. Tuanze basi habari zetu. Umuhimu wa biashara ndogo ndogo na za wastani unaelezwa kuwa gurudumu la kusongesha mbele malengo ya maendeleo endelevu au SDGs. Siraj Kalyango na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, biashara hizo zinafanya kazi nzuri za kimaendeleo kama vile kuinua kiwango cha ubunifu, uvumbuzi na pia kutoa fursa za ajira katika jamii. Biashara hizo zimekuwa tegemeo katika mataifa mengi, hususan kwa watu masikini mijini na vijijini. Salome Meto kutoka Kenya ni miongoni mwa wafaidika wa biashara ndogo ndogo ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Alianza na ng'ombe mmoja, lakini sasa baada ya mafunzo aliyopata na wakulima wenzake 120,000, mambo yamemnyokea, ameongeza ng'ombe na mbuzi juu.
The seminar that I've been attending has helped us so much to increase the production.
Semina niliyohudhuria imetusaidia sana kuongeza uzalishaji. Kwa sasa tunatumia chakula kikavu ambacho ni afadhali kwa ng'ombe wetu kwa sababu tunakitayarisha wenyewe na hudumu kwa muda mrefu.
We use now dry meals, which is prepare it and it can long last.
Naye Justin Van der Voort mwenye umri wa miaka 26 sasa anamiliki karakana ndogo ya kukarabati kompyuta mjini Cape Town nchini Afrika Kusini kwa ubia na mwajiri wake wa zamani aliyemfanyia kazi kwa muda mrefu.
There was a lot of monitors and stuff in his warehouse.
Kulikuwa na kompyuta nyingi katika karakana yake na kuniuliza ikiwa naweza kuzitengeneza.
So he asked me if I can repair computers.
Nikasema ndiyo, na akanipa kibarua cha kutengeneza kompyuta zake.
I said yes, I can. And he subcontracted me to repair his computers.
Mradi wa vipepeo katika hifadhi ya taifa ya Amani mkoani Tanga nchini Tanzania umekuwa mkombozi mkubwa wa kiuchumi hususan kwa wanawake wa vijijini. Patrick Newman na taarifa zaidi.
Katika juhudi za kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma na treni ya maendeleo endelevu yani SDGs, wanawake hao walikata shauri la kutobweteka na kuanza kujishughulisha na biashara hiyo bunifu ambayo sasa imeinua kipato chao na familia zao, lakini pia cha jamii na kuupiga kumbo umasikini. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa, Mwanaidi Kijazi ambaye ni mhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Amani mkoani Tanga amesema mazingira mazuri na yenye mvuto katika hifadhi ya Amani yanatoa fursa nyingi ya kimaendeleo na ujasiriamali ikiwemo mradi wa biashara ya vipepeo.
Biashara ya vipepeo inafanyika hapa kwetu katika hifadhi ya mazingira asili ya Amani kwa wanajamii ambao wanazunguka hifadhi. Tulipata watafiti, waliweza kufanya utafiti wakaona kwamba kumbe unaweza ukauza ile hatua ya mabuu na ukapata pesa. Kwa hiyo katika hilo wananchi wanafuga na kuna wamama ambao pia wanafuga hizo vipepeo. Katika hatua hiyo ya mabuu wanauza, wanajipatia kipato.
Na je, wanawake wanaofanya biashara hiyo ya vipepeo wanafaidika vipi?
Kuna wakina mama ambao wanajiita Amani Art, yani hawa kazi yao ni kuchukua yale mabawa ya vipepeo, wanatengeneza mapambo, hereni. Sasa kwa kufanya hivyo, mtu sasa anapata kipato, badala ya kuona hifadhi kama adui, anaanza kuiona hifadhi kama manufaa tu.
Na wateja wao ni kina nani?
Kwanza walikuwa wanauzwa US kwa Marekani, walikuwa wanauzwa sana Uingereza, Ufaransa na Switzerland. Sasa hivi tunauza sana, tunaangalia sana masoko ya ndani katika maeneo ya makumbusho kama nani mazoo hivi, ili kuweza kuwavutia watalii wanaokuja huku waweze kuona kwa urahisi.
Punde ni mashinani. Leo tunaungana na mkuu wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi,
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Grace Kaneiya. Tunasonga mbele. Chanjo itakayowakinga watoto wa chini ya umri wa miaka 5 na virusi vinavyosababisha kuhara rotavirus imezinduliwa nchini Uganda kwa ushirikiano wa serikali na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Flora Nducha na taarifa kamili.
Chanjo hiyo iliyozinduliwa rasmi Jumatatu katika wilaya ya Buikwe itatolewa bure kwenye vituo vyote vya afya nchini Uganda na inatarajiwa kuokoa maisha ya maelfu ya watoto wanaofariki dunia kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kuhara. Mwakilishi wa UNICEF nchini Uganda, Dr. Doreen Mulenga, ameipongeza serikali ya nchi hiyo kwa kujumuisha chanjo ya rotavirus katika mpango wa chanjo ya kitaifa na kusema ni hatua mwafaka katika juhudi za kutimiza lengo la afya bora kwa watoto wote. Dr. Mulenga ameongeza kuwa chanjo hiyo ni ya muhimu sana katika kudhibiti magonjwa mengine hatari kwa watoto na amewahimiza wazazi na walezi wa watoto kuhakikisha wanapata chanjo hiyo. Akionyesha matumaini kuhusu chanjo hiyo, Dr. Jane Ruth Aceng ambaye ni waziri wa afya wa Uganda amesema watoto 10,637 walio na umri wa chini ya miaka 5 wanakadiriwa kupoteza maisha kila mwaka baada ya kuambukizwa virusi vya rota. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la afya ulimwenguni WHO, watoto 450,000 hufariki dunia kila mwaka kote duniani kutokana na virusi hivyo.
Na sasa umewadia muda wa mashinani. Tunakutana na katibu mkuu wa kamati ya biashara na maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNCTAD, Dr. Mukhisa Kituyi akizungumzia ushirikiano wa shirika hilo na mataifa mashinani.
Nitakuwa jijini Kinshasa kukabidhi mradi wa ASYCUDA, mradi wa UNCTAD kwa serikali ya DRC Congo. Huu mradi ni mradi kielelezo wa jinsi UNCTAD inafanya kazi mashinani kueneza uwezo wa serikali dhaifu kuguza mapato ya forodha. Na umesaidia sana, umechangia pakubwa sana mataifa yanaendelea katika Afrika na sehemu zingine za ulimwengu. Pia tuna mpango wa Empretec ambao unasaidia kuhamasisha akina mama na vijana hususan wenye wanafanya biashara ndogo ndogo kujua vile wanaweza kuguza biashara zao na pia kufikia masoko ya kiulimwengu.
Naam, kwa maoni hayo ya Dr. Kituyi naweka kikomo habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Basi hadi wakati mwingine kwa habari zingine, pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.